E bwana, karibu sana Kiswaga Media. Mimi ni sports commentator fundi kwelikweli Mwamba Saidi Sabini. Tumekutana tena kuzungumza michezo, lakini kubwa, story kubwa kabisa ni kuelekea mechi ya Dar es Salaam Young Africa atakuwa anakipiga na Fountain Gate katika dimba la Kinondoni Manispaa Council Mwenge Complex pale. Sasa katika huu mchezo kama ilivyo kawaida, tunatamani kumuona bwana shujaa wa mchezo kwelikweli kule anaenda kucheza kule bwana JS Kabylie, golikipa Dar es Salaam Young Africa Djigui Diarra. Na kwenye hili natamani kufahamu Yanga imekuwa timu ngumu kwelikweli kufungika kwa maana kuruhusu magoli, lakini pia unaweza kusema kiongozi kwenye safu nzima ya ulinzi ni Djigui Diarra. Sasa hapa leo niko na Aridi Mtumbuka, mtu wa maana kwelikweli, atatupatia yeye tathmini yake, anaonaje yeye Diarra, ubora wake, ni miongoni mwa golikipa bora kwelikweli kuwahi kucheza kwenye ligi yetu ya nyumbani hapa Tanzania bara. Mr. Haridi, ya Dar es Salaam Young Africa inaonekana ni timu ambayo iko vizuri kwenye safu ya ulinzi.
Naam.
Je, hii kwa Diarra ina mchango kiasi gani kwake?
Ni mchango mkubwa sana, si tu kwa Djigui Diarra, lakini pia ni kwa Young Africans kwa ujumla. Mara zote ukiwa na golikipa bora kwenye msimu huwa anakusaidia kukusanya alama 15 kwenye mbio zako za ubingwa, na kinyume chake ni kweli. Lakini kwa Djigui Diarra amekuwa na ubora mkubwa sana kwenye kosti ya Young Africans tangu afike. Lakini tunakumbuka kwa misimu miwili ya hivi karibuni, kuanzia msimu wa 2023-24 kwenye ligi kuu soka Tanzania bara pekee clean sheet 14 ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara. Tunazungumza mechi 14 bila ya Djigui Diarra kuruhusu goli au Young Africans kuruhusu goli.
Kuruhusu goli.
Maana hizi mechi 14 Djigui Diarra alikuwa langoni, Young Africans haikuruhusu bao. Lakini pia msimu uliomalizika, msimu wa 2024-25, clean sheet 17 katika mechi 23 ambaye Djigui Diarra amecheza.
Tano, yeah.
Hapa tunazungumza Diarra hakuruhusu bao kwenye mechi 17 kati ya mechi 23 alizocheza. Hiki ni kiwango kikubwa sana ambacho alichoonesha kwa msimu. Na tukumbuke tukizungumza hivi kwenye ligi kuu soka Tanzania bara tuna mechi 30 tu. Diarra amecheza mechi 23, amekosa mechi 7 tu za ligi. Na katika hizi mechi 23 hakuruhusu bao kwenye mechi 17. Kuna watu watakuja kusema kwamba kuhusiana na clean sheet ni ya safu ya ulinzi. Nakubaliana nao, lakini nenda katazame kuhusiana na saves anazozifanya Djigui Diarra. Turejee kwenye mchezo wa JS Kabylie ambaye Djigui Diarra ameibuka kuwa nyota wa mchezo na kusecure point moja ambayo Young Africans wameipata kwenye ule mchezo. Ni saves, ni ule uwezo wa kuokoa michomo wa Djigui Diarra pamoja na safu bora ya ulinzi walionayo, lakini pia kuna ubora binafsi ambao Djigui Diarra ameuonesha kwenye mchezo. Amefanya saves 5 muhimu kwenye ule mchezo, big save 3 kwenye mchezo. Amemzuia mshambuliaji bora kama Ayman Mahius asifunge bao, lakini pia zile diving saves ni save ngumu sana. Golikipa kama kuna save ngumu ambayo anaweza kuifanya mchezoni ni ile diving save. Kwa Kiswahili tunasema ile save ya kuchumpa. Ni miongoni mwa save ngumu sana kufanyika uwanjani kutokana na uwezekano ama namna inavyopigwa, lakini alifanya hiyo diving save moja ndani ya mchezo na kaisecure point moja ya Young Africans. Ni golikipa bora barani Afrika kwa hivi sasa. Tunamweka kwenye hiyo pool, lakini pia kwa Tanzania kwa hivi sasa ndiye golikipa bora kwenye ligi yetu. Lakini tukizungumza kwa zile timu kubwa zenye magolikipa bora kwa sasa, Al Ahly na Mohamed El Shenawy na Mustafa Shubir, kijana yule ambaye yes, Mamelodi Sundowns wana Ronwen Williams.
El Shenawy. Yeah. Mamelodi na Williams. Williams, yeah.
Ronwen Williams kwa misimu ya hivi karibuni ndiye ambaye alichukua tuzo ya golikipa bora. Lakini tukija kwenye huu ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, Young Africans ina golikipa bora na ndiye golikipa bora kwenye huu ukanda wa Afrika Mashariki na Kati.
Yeah, kwa maana CECAFA. Yeah, kwenye kikosi cha wiki cha CAF Champions League Neo Maema na Djigui Diarra ndo walitokeza pale kwa maana Djigui Diarra amechukua nafasi ya golikipa bora kwa wiki ya match day 2 ya CAF. Na kimsingi unavyoongelea safu bora ya Dar es Salaam Young Africa ikiwa inaongozwa na Ibra Bacca, Dickson Job, si ndio? Lakini kiongozi mkuu wa safu ya ulinzi ya Dar es Salaam Young Africa ni Djigui Diarra. Kiukweli hauwezi kusema au kutompa maua yake. Ni miongoni mwa golikipa ambao wamekuwa wakiokota alama nyingi sana kwa Dar es Salaam Young Africa. Nitakukumbusha mchezo kati ya Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Mbeya City. Dakika ile ya mwisho kabisa inaenda yeye na mshambuliaji na anafanya save.
Sahihi.
Kwa hiyo binafsi mimi naweza nikasema ni miongoni mwa magolikipa bora kuliko tumewahi kushuhudia katika ligi yetu ya Tanzania. Dar es Salaam Young Africa, ipi nafasi yao kuelekea ubingwa wa NBC Premier League msimu 2025 2026?
Ni ngumu sana kwa vilabu vingine vyote 15 vilivyosalia kugombania ubingwa mbele ya Young Africans. Na ni rahisi sana kwa Young Africans kuendelea kulitawala soka la Tanzania kwa muda mrefu zaidi.
Kwa tunaweza tukaona mara tano mfululizo.
Inawezekana na ni rahisi sana hicho kitu kutokea. Na si tu kwa msimu huu, inawezekana Young Africans ikalitawala soka la Tanzania kwa muda mrefu zaidi tofauti na tulivyotazamia. Kwa sababu timu pekee iliyosalia kama mshindani wa Young Africans kwa hapa Tanzania ilikuwa ni klabu ya Simba, ambaye kwa msimu huu ilikuwa inaingia kwa mwaka wake wa pili wa mradi mpya waliokuwa wameuanzisha.
Yeah. Kwa maana project ya foundation, yeah.
Yes, ile project ambaye alielezea vizuri sana Fadlu Davids. Alisema kwa msimu wake wa kwanza ambao ulikuwa ni msimu uliopita, ulikuwa ni kwa ajili ya kujenga msingi wa klabu. Lakini baada ya kujenga msingi wa klabu ameondoka kwenye timu. Ondoka kwenye timu, migogoro imeibuka kwenye sehemu ya uongozi.
Imeibuka. Au naye aliondoka kwa sababu ya migogoro ya uongozi.
Possibly makocha wote ambao wanaondoka sasa hivi kwenye kikosi cha Simba wanaondoka kutokana na migogoro ama kutokuwa na maelewano mazuri ndani ya uongozi, kwa maana tunazungumzia ile stability, kutokuwa na stability kwenye engo ya uongozi
Yeah. Na migogoro ya uongozi. Yeah. So Dar es Salaam Young Africa anayo nafasi kubwa kwenda kutetea ubingwa wake wa NBC Premier League.
kabisa. Ana hiyo nafasi kubwa sana ya kuendelea kulitawala ili soka, kwa sababu vilabu vingine vyote 15 vilivyosalia havionyeshi uwezo wa kwenda kumchallenge Young Africans. Alafu wakati huo vilabu vingine vinaonesha udhaifu, Young Africans ndo anazidi kuwa bora. Kwa hiyo inakuonesha kabisa kwamba bado Young Africans anaweza kuendelea kuwa bora zaidi. Vilabu pekee vinavyoweza kuchallenge kwenye mbio za ubingwa Tanzania ni Simba, Young Africans na Azam. Sasa ukitazama Azam FC wako kwenye mwaka wao wa kwanza wa project. Wana kocha sahihi ambaye ana boost mentality ya klabu, lakini bado wanakosa ule mfumo. Unajua kuna kitu muhimu sana. Mfumo hauviruhusu vilabu 14 kugombania ubingwa. Mfumo wa ligi yetu ama mfumo wa soka letu la Tanzania.
Kwa maana hata muda wa pia sometimes wanacheza saa 8 mchana.
Kuna vitu vingi, yani huo muda wa mchezo, ratiba, makosa ya waamuzi. Kama ligi ingekuwa fair 100%, vilabu vingi vingeweza kuchallenge kwenye mbio za ubingwa.
Kwamba hakuna makosa mengi ya kibinadamu.
Kuna makosa mengi sana ambayo vinavitoa kwenye mfumo. Kwa hiyo kama mfumo ungekuwa sahihi, Azam FC angeweza kuchallenge kwenye mbio za ubingwa, lakini Azam FC wako kwenye project yao ina mwaka wa kwanza, haiwaruhusu wao kuchallenge ubingwa kwa msimu huu wala msimu ujao, na kuichallenge ile toe to toe na Young Africans. Lakini pia Simba imeibuka changamoto kwenye klabu yao kwa msimu huu, ni ngumu wao kuchallenge. Mtu pekee ambaye ana timu imara, ana wachezaji bora kwenye kikosi chake, ana uwezo wa kukusanya matokeo popote pale, uongozi wake uko stable na fakta zote zinamfavor kugombania ubingwa na kulitawala soka la Tanzania ni Young Africans.
Msimu ulivyoanza, Simba Sports Club ameanza vizuri sana. Michezo mitatu yote akawa ameshinda hiyo michezo. Na Dar es Salaam Young Africa akawa ametoka sare mchezo dhidi ya Mbeya City. Dar es Salaam Young Africa akabadilisha mwalimu kupata mwalimu Pedro Goncalves. Unadhani Dar es Salaam Young Africa itabadilika kuja ku overtake Simba walivyoanza msimu?
Young Africans mpaka hivi sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo tayari vimeshaanza kubadilika chini ya kocha Pedro Gonçalves. Hapa nazungumzia vitu viwili, kasi ya mchezo na ile nishati unayoitumia.
Yeah, energy.
Yes. Hivi ni vitu muhimu sana mchezoni. Ili kukabiliana na timu yoyote ile, unahitaji kuwa na kasi ya mchezo, unahitaji kuwa na nishati kubwa ya kuendeleza kile unachokihitaji.
Yeah.
Kwa maneno ya kimombo tunaweza kusema ni ile tunasema athleticism pamoja na physicality.
Athleticism, yeah, physicality, yeah, physical.
Namna gani wachezaji wanavyoitumia miili yao kufanya matukio ama kuitikia matukio uwanjani, kuendana na kasi ya mchezo ni vitu muhimu sana ambavyo mpaka sasa Pedro Gonçalves amevionyesha.
Ukikutana na timu yoyote yenye athleticism, yenye physicality uwanjani, ni ngumu kukabiliana nayo, na ndio maana makocha wengi huwa wanaziogopa timu zenye kasi ya mchezo, zenye physicality kubwa ya mchezo uwanjani. Na hiki kitu ndio kitu kilichoamua mchezo wa Young Africans na JS Kabylie. Kabylie yeye anaanzisha mchezo taratibu, apitishe mpira kwenye njia. Young Africans wamefika, wameblock hizo njia, wameidisturb kwenye ule ubora waliokuwa nao, unaondolewa mchezoni. Wao wakipata mpira wanakimbia, mnabadilishana nafasi uwanjani. Kwa hiyo Pedro Gonçalves amebadilisha hivi vitu kwenye kikosi.
Tukitazama mechi ya Zanzibar dhidi ya AS FAR Rabat na mchezo dhidi ya JS Kabylie, Dar es Salaam Young Africa ukiitazama kimbinu imekuwa imeimprove sana, wanavyocheza, wanavyoondoka, wamekuwa wana energy tena, lakini pia ni timu ambayo inaonekana ni hatari kwenye eneo la transition, pia hata kwenye upande wa kuzuia. Kwenye michezo hii miwili Dar es Salaam Young Africa wameonekana wako vizuri sana as a team. Hii maana yake inatupatia picha kwa maana Dar es Salaam Young Africa itakuwa ni timu ambayo tishio kwa mechi zinazokuja.
Possibly inawezekana hivyo kwa sababu ni ngumu sana kwa hivi sasa vilabu vingine kuja kushindana na Young Africans kwenye muktadha wa kimbinu pekee uwanjani. Unahitaji kuwa na uziada sana kushindana na Young Africans, lakini pia kwenye hii michezo mingine inayokuja tayari wao wana kocha ambaye tayari ameshaanza kuweka vitu vyake, wana wachezaji ambao tayari wameshaanza kuonesha ubora, lakini pia tayari kocha ameshaanza kukipata kile kikosi chake cha kwanza uwanjani. Ni miongoni mwa vitu muhimu sana kwa upande wao.